Na BBC asubuhi hii, Marekani yasitisha mpango wake wa kuwaondosha nchini humo wanafunzi wa fani mbalimbali kutoka mataifa mengine kote duniani. Serikali ya Uganda na wafanyabiashara katika eneo la Kampala wamekubaliana kufunguliwa tena kwa shughuli hizo za kiuchumi, huku sheria za kukabiliana na COVID-19 zikifuatwa.
Natoa wito kwa wapangaji wetu na wafanyabiashara, msijaribu kushindana na serikali na hakuna haja ya kufanya maandamano.
Don't strike. There is no need for violence at this particular moment in time.
Rais wa Marekani Donald Trump asaini agizo la kuitambua Hong Kong kama taifa la kujitegemea. Na katika waridi wa BBC utasikia simulizi yenye kusisimua na kutia simanzi ambapo Evelyn Wanja alipokuwa mtoto wa miaka 7 peke yake alijeruhiwa kisaikolojia na kunyanyaswa kingono. Nini kilipelekea haya yote?
Aliniambia kwamba anataka pia mimi nipate ukimwi kama vile mamangu alimwambukiza yeye, ndio mamangu pia ajue vile yeye huwa anasikia.
Awali ya yote, kabla ya kuanza kuangazia taarifa zetu kwa kina, na mpisha mwenzangu Phyllis Mwatee kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia. Karibu Phyllis.
Shukran Skola. Rais Trump amemaliza matarajio ya makubaliano ya uhusiano na China kwa kusema kuwa Washington haina nia yoyote ile ya kuanza tena kwa mazungumzo ya kibiashara na Beijing. Bwana Trump ametoa maoni hayo katika mahojiano na shirika la habari la CBS.
I'm not interested.
Sina hamu hivi sasa ya kuzungumza na China, lakini tulikubaliana mpango mkubwa wa kibiashara. Lakini mara tu tulipomaliza mapendekezo hayo, wino hata haukuwa umekauka, wakatupiga na janga. Kwa hivyo hivi sasa sina nia ya kuzungumza na China juu ya mpango mwingine.
I'm not interested in talking to China about another deal.
Hapo awali akiwahutubia wanahabari huko White House, Rais Trump amesema kuwa utawala wake umechukua msimamo mkali dhidi ya China. Amekosoa tena hatua ya China kuweka sheria mpya za usalama dhidi ya Hong Kong na kutangaza hatua alizochukua dhidi ya China kufuatia kile alichokiita vitendo vya kibiashara visivyofaa, dhuluma za haki za binadamu na kwa maneno yake mwenyewe China kuleta virusi vya korona duniani.
No administration has been tougher on China than this administration.
Hakuna utawala ambao umekuwa mkali dhidi ya China kuliko utawala huu.
Imposed historic tariffs.
Tuliwatoza ushuru wa kihistoria, tukasimama dhidi ya wizi wa mali ya akili ya China kwa kiwango ambacho hakuna mtu aliwahi kukikaribia.
We stood up to China's intellectual confronted untrustworthy Chinese technology.
Tumekabiliana na teknolojia ya China isiyo na uaminifu. Tulihamasisha nchi nyingi na nilifanya hivyo mwenyewe kwa kiasi kikubwa, kutotumia Huawei kwa sababu tunafikiria ni hatari kubwa kwa usalama.
Many did this myself for the most part, not to use Huawei, because we think it's an unsafe security risk. It's a big security risk.
Ikulu ya White House imebadilisha mpango wa kulazimisha wanafunzi wa kigeni ambao masomo yao yalikuwa yakifundishwa mitandaoni pekee kuondoka nchini Marekani. Hii ni baada ya vyuo kadhaa nchini humo kuchukua hatua za kisheria. Ghislaine Maxwell, mpenzi wa zamani wa marehemu Jeffrey Epstein ambaye alituhumiwa kuwanyanyasa watoto wadogo, amekataliwa ombi lake la kukata dhamana na jaji huko New York. Ghislaine anashtakiwa kwa kumsaidia Epstein kuwanyanyasa wasichana wadogo. Na utafiti mpya uliofanywa na chuo kikuu cha Washington unatabiri kuwa idadi ya watu ulimwenguni itafikia bilioni 9 tu kufikia mwisho wa karne hii, karibu watu bilioni 2 chini ya utabiri uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa. Utafiti huu ulihitimisha kuwa idadi ya watu katika nchi nyingi za ulimwengu itapungua katika kipindi cha miaka 80. Hii ni BBC.
Ni mwenzangu Phyllis Mwatee akikuwasilishia muktasari wa habari kuu za dunia. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo yanakujia kupitia Radio 5 pamoja na Bomba FM nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Lakini pia matangazo yanapokea kwenye internet bbcswahili.com. Amka na BBC na kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unaweza kuacha maoni yako msikilizaji kuhusiana na yote ambayo utayasikia. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu. Serikali ya Marekani imesitisha mipango yake ya kuwafukuza wanafunzi wa kimataifa waliopo nchini humo wakisoma kozi mbalimbali. Taifa hilo lilikuwa na mpango wa kuwaondosha wanafunzi hao kutoka mataifa mengine kwa kwamba kutokana na kozi ambazo wanazisoma wanaweza kuzisoma kwa njia ya mtandao kwa ukamilifu kabisa. Omari Mkambara ameandaa taarifa ifuatayo.
Hatua ya kusitisha mpango huo inakuja wiki moja baada ya taifa la Marekani kutangaza sera hiyo. Taasisi ya teknolojia ya MIT na chuo kikuu cha Harvard kilishtaki serikali kwa mpango huo kutaka kuwaondosha wanafunzi kutoka mataifa mengine. Jaji Alison Botris alisema kumefikiwa makubaliano ya pande zote mbili kuhusiana na sakata hilo. Makubaliano haya yanarejesha sera iliyotekelezwa mwezi Machi wakati wa mlipuko wa virusi vya korona, ambayo iliruhusu wanafunzi wa kimataifa kutoka nchi nyingine kuhudhuria madarasa yao ikiwa ni lazima na kuweza kubaki nchini humo kihalali chini ya visa ya wanafunzi. Idadi kubwa ya wanafunzi wa kigeni husafiri kwenda nchini Marekani kusoma kila mwaka na ni chanzo muhimu cha mapato ya vyuo vikuu vya nchini humo. Chuo cha Harvard kilitangaza hivi karibuni kwa sababu ya wasiwasi wa kuenea kwa virusi vya korona, masomo mapya ya mwaka mpya yatatolewa kwa njia ya mtandao, huku MIT wao kama taasisi nyingine za elimu zikisema wanafunzi wataendelea kusoma kwa njia ya kawaida. Wanafunzi wa kigeni waliambiwa wiki iliyopita kwamba hawataruhusiwa kukaa nchini Marekani, na wale ambao walikuwa wamerudi nchini kwao mwishoni mwa mwezi Machi wakati wa virusi vya korona vinaongezeka, walioambiwa hawataruhusiwa kurudi nchini humo ikiwa masomo yao yatahamishiwa kufundishwa kwa njia ya mtandao. Hili lilizua mtafaruku kwa wanafunzi na kutokujua mustakabali wao wa siku za usoni.
Might not be able to stay in the US, and I also wouldn't be safe in Hong Kong.
Kuto kurudi nchini Marekani ama kushindwa kwenda kumalizia masomo ndizo zilikuwa hisia za wanafunzi wengi waliokuwa wanasoma nchini humo baada ya kutolewa taarifa ya kwamba wataondoshwa nchini humo. Shirika la uhamiaji pamoja na lile la forodha la Marekani lilisema wanafunzi wengi wangefukuzwa iwapo wangeshindwa kufuata sheria zilizotakiwa. Kulingana na idara ya biashara ya Marekani, wanafunzi wa kimataifa walichangia dola bilioni 45 katika uchumi wa nchi hiyo mwaka 2018.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Leo ni siku ya kimataifa ya taaluma ya vijana, ikiwa na kauli mbiu ya kuangazia taaluma za vijana wakati huu wa janga la korona. Ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu, shughuli nyingi zilitatizika na kufanya vigumu kwa vijana kuendelea na taaluma zao hata kujiendeleza pia. Nchini Tanzania, vijana 15 kutoka vyuo vikuu mbalimbali pamoja na wajasiriamali wanakutana mjini Dar es Salaam, mji mkuu wa kibiashara, kuzungumzia changamoto za vijana wakati huu wa uwepo wa ugonjwa wa COVID-19. Awali nilizungumza na Dastan Kamanzi kutoka Ujuzi Era, na kwanza alianza kwa kueleza ugumu gani hasa wanapitia vijana wakati huo uwepo wa virusi vya korona.
Kipindi hiki cha corona kimewaathiri sana, hasa ambao wengine wako shuleni, walikuwa wanasoma kwenye vyuo kama vya VETA, walikuwa wanatafuta stadi, lakini wengine walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo mtaani. Kwa hiyo ukiangalia hivyo kwa kipindi hiki cha corona ni kwa kiasi kikubwa wamepata athari kwa namna fulani, lakini wengine walikuwa wako shuleni, umri huo ni wa kwenda shuleni, katika kujifunza kwao wameathirika kwa namna fulani.
Labda sasa wewe Dastan, ni nini ambacho mmeweza kukifanya ili kuweza kuwasaidia sasa vijana ambao moja kwa moja wameingia katika changamoto kutokana na uwepo huu wa virusi vya korona?
Tunakuwa tukiwaleta vijana pamoja ili waweze kuleta mawazo yao yawe ya kibiashara ama mawazo ambayo ni ya kibunifu, na mwisho wa siku waweze kupata sehemu ya kuweza kufanyia kazi yao, kwa sababu wanakuwa bado ni wachanga, hawana uwezo wa kuanzisha kampuni, hawana uwezo wa mitaji mbalimbali. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunawapa platform ambapo wanaweza kufanya hivyo, lakini pia si hilo tu, na kuwapatia watu wa kuwamenta na kuwasaidia katika kukuza mawazo yao na kuyaweka sawa sawa.
Labda kwa wale ambao hamwafikii moja kwa moja, mmekuwa mkiangalia pia namna ya kuweza kuwafikia?
Kimsingi tunatumia teknolojia. Utaona kwamba sasa hivi teknolojia imesaidia sana kuwafikia watu popote walipo, ili mradi wanafikiwa na teknolojia. Kwa mfano tumekuwa kwa mfano katika sekta ya habari tumekuwa tunasaidia waandishi wa habari chipukizi kwenye mikoa mbalimbali kama mikoa kama 7 hivi, ambao wao wamekuwa wakipata ushauri kutoka kwa wataalamu wetu kwa kutumia njia ya simu, lakini kwa kutumia njia ya teknolojia kwa shauri jinsi gani wanaweza kufanya
Wapo vijana wengi ambao wamekuwa na mawazo lakini pia wamekuwa wakikata tamaa, lakini kuna wengine walikuwa wakitamani kufanya jambo lakini walivyoona virusi hivi vimekuja pia wakaona hatuwezi kufanikisha jambo hili, na kuna wengine wamekata tamaa tu, aidha kutokana na mazingira waliopo ama wao wenyewe tu kuto kujikubali. Lipi unawaambia?
bila kuangalia watu wengine. Anatakiwa ajisimamie yeye mwenyewe, ajue kwamba Mungu alimpa kitu cha thamani kubwa ambao ni akili au ubongo. Ni namna gani huyu kijana anaweza kutumia akili zake alizopewa na Mungu kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo katika mazingira. Kwa hiyo kikubwa pale, mtaji mkubwa wa kijana ni akili na uthubutu wa kutumia akili zake vizuri ili aweze kupambana na mazingira.
Ni Dastan Kamanzi kutoka Ujuzi Era nchini Tanzania akizungumzia leo siku ya kimataifa ya taaluma ya vijana. Hatimaye serikali, wamiliki na wapangaji kwenye majengo ya maduka mjini Kampala wamekubaliana kuhusu kufunguliwa tena kwa biashara zao, lakini hili litafanyika tu kwenye majengo ambayo Yamedhihirishwa kuwa yanafuata kanuni zote za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Hatua hii imefikiwa baada ya polisi kukabiliana na wafanyabiashara waliojaribu kufungua maduka yao wakidai kanuni ambazo zilianza kutekelezwa mwezi Machi wakati ugonjwa huu ulipothibitishwa kuwa umefika nchini Uganda. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Kufuatia mkutano kati ya pande zote tatu, majengo 48 kati ya 84 yaliyokaguliwa yameruhusiwa kufunguliwa. Waziri wa Viwanda na Biashara Miria Kyambadde amefahamisha mkutano wa wafanyabiashara na wamiliki wa majengo hayo uliofanyika jana jioni mjini Kampala na kuwahakikishia majengo yao yanakwenda kufunguliwa wiki hii.
We are meeting the president tomorrow morning
Tunakwenda kumwona rais kesho asubuhi, na baada ya kumfahamisha tunategemea kutangaza mara moja, na kwa wale ambao wametekeleza masharti yanayotakiwa basi tunategemea kufungua maduka yao.
and he immediately come out with that announcement of those who have complied, who have been verified. So we had those ideas before, but now from the ideas we picked from you, I think it's better to handle case by case.
Hivyo tumejifunza kutoka kwenu, tutazingatia kuchunguza kila jengo la wafanyabiashara.
Kabla ya mkutano huo kufanyika mapema, wafanyabiashara wa maduka ya akedi walifika asubuhi kwenye maduka yao wakitaka kufungua kama walivyofahamishwa na chama chao cha KACITA, lakini polisi iliwazuia. Katika vurugu hizo, baadhi ya wafanyabiashara waliwarushia mawe askari polisi na jeshi la polisi kuwanasa baadhi yao, kama anavyosema msemaji wa polisi wa jiji la Kampala, Luke Owoyesigyire.
Until the Ministry of Health comes out,
Mpaka Wizara ya Afya itakapokuja na kuruhusu yafunguliwe.
they shall remain closed, and the police shall them closed no matter what.
Hivyo kwa sasa yataendelea kufungwa na jeshi la polisi likifanya doria kudhibiti maduka yasifunguliwe.
We really want to urge the public out there to remain patient, and their people are working closely with line ministries in seeing how they can open these arcades and work.
Natoa wito kwa wananchi kubaki watulivu wakati viongozi wakishirikiana na waziri kuona maduka yanafunguliwa. Tumemkamata mtu mmoja aliyerusha jiwe kwenye gari letu la polisi na kuvunja kioo.
We have only arrested one person who threw a stone at our patrol vehicle and shattered its glass.
Mwakilishi wa wamiliki wa maduka ya akedi Hamisi Chigundu ameitaka serikali kuharakisha kufungua maduka yao na kutoa wito kwa wafanyabiashara wabaki watulivu.
So far, 48 arcades inspected have passed, and the government has come out with a strong voice.
Kufikia sasa majumba ya arcade 48 yamekaguliwa na kuidhinishwa na serikali imekuja na ujumbe mzito kwamba maduka hayo yataruhusiwa kufanya kazi.
I would call upon all my fellow landlords, government is trying to keep us safe. Let us keep alive by ourselves doing our business.
Hivyo natoa wito kwa wamiliki wenzangu kwamba serikali inajaribu kutulinda tuwe salama.
I call upon all my fellow landlords, don't fight even government
Tafadhali tufuate mwongozo wa serikali na tufanye biashara zetu. Natoa wito kwa wapangaji wetu na wafanyabiashara, msijaribu kushindana na serikali na hakuna haja ya kufanya maandamano.
Don't strike. There is no need for violence at this particular moment in time.
Imetimia miezi 4 sasa tangu maduka ya akedi yalipofungwa mwezi wa Machi na Rais Yoweri Museveni katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya COVID-19. Wenye maduka hayo wanadai hawajatendewa haki.
Ni taarifa yake Isaac Mumena ambayo sasa inatupeleka viwanjani na mwenzangu Umar Mkambara.
We changamoto juu.
Karibu.
Bwana, shukrani sana, na moja kwa moja nianzie pale nchini England ambako usiku wa jana kulichezwa mechi moja tu ya EPL. Chelsea waliweza kutakata nyumbani kwa goli 1-0 dhidi ya wanajeshi wa njano ama timu ya wananchi wa njano wengine Norwich City, na hivyo Chelsea wanasalia kwenye nafasi ya tatu kwa alama 62 na wakisaliwa na michezo miwili kabla ya kumalizika EPL kwa msimu huu hapa. Leo kuna michezo minne na pigo ya EPL ambako Burnley watakuwa wanawalika Wolverhampton Wanderers. Man City ya Pep Guardiola Sala ambao wamekata rufaa ya UEFA ile na wamefanikiwa kushinda, watakuwa wanacheza na FC Bournemouth wakiwa na uhakika kucheza Champions League msimu ujao. Newcastle watakuwa nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur ya Jose Mourinho, na mechi kali kabisa itakuwa inawashika mitutu wa London Arsenal dhidi ya Liverpool ambao ni mabingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya nchini England. Lakini kwambie kwenye Serie A usiku wa jana kulipigwa mechi moja peke yake ambako Atalanta wameendelea kuwa na wimbi kali la ushindi baada ya kuwapiga Brescia kwa goli 6-2, na hivyo Atalanta wanajikita kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama hizo 68, alama 70 kumradhi, na wakiwa wamezidiwa alama 6 peke yake na Juventus ambao ni vinara wa ligi wenye alama 76. Na nchini Tanzania ni kujuze ni kwamba kulichezwa jana jioni michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara, na katika michezo hiyo ni kwamba timu ya Ruvu Shooting iliibuka na ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Mwadui FC, wakati Tanzania Polisi wao wakiweza kupata ushindi wa goli 1-0 ugenini dhidi ya timu ya Biashara. Lipuli wao waliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya KMC. Na kwa kuhitimisha ni kuambie tu kwamba meneja wa Man City Pep Guardiola Sala anatarajiwa kuongeza mkataba ili kuendelea kuitumikia Man City kwa sababu ya rufaa iliyokatwa amefanikiwa kuipata, na hivyo ataendelea kubakia hapo na atapewa kiasi cha pauni milioni 150 ili kuweza kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu ujao.